Baada ya ajali ya gari iliyohusisha basi kutokea kampuni ya AN Classic yenye namba za usajili T 282 CXT inayofanya safari zake kutokea Mbeya mjini kuelekea mkoani Tabora, kaimu kamishna msaidizi wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya Wilbert Mikasiwa amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo.
Jina mimi naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Wilbert Mikasiwa, ni kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya. Tuko hapa kwa ajili ya tukio lililotokea leo asubuhi majira ya saa 1:30. Kuna basi lijulikanalo kama AN Classic ambalo linafanya safari zake kutoka Mbeya mjini kwenda Tabora. Lilipofika hapa katika kijiji, katika kata ya Lwanjilo, tarafa ya Lwanjilo, kwenye mteremko mkali na kona kali, dereva alishindwa kulimudu gari hilo na kwenda kupiga gema na basi hilo lilipinduka. Baada ya kupinduka lisababisha vifo vya watu 12 wakiwemo watoto wadogo wawili pamoja na majeruhi 33 ambao wako wanatibiwa katika kituo cha afya Chilangwa Chunya pamoja na hospitali ya wilaya ya Chunya. Chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva kushindwa kulimudu gari lake kwenye kona kali na mteremko mkali.
Aidha, naye mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera amewataka LATRA kukagua vidhibiti mwendo kwenye magari yote yanayofanya safari zake ndani ya mkoa wa Mbeya, huku akiweka rasmi utaratibu wa kila gari linaloenda kwa kilomita zaidi ya 500 kuwa na madereva wawili kwenye kila gari. Homera ameongeza kwa kuitaka mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA kuweka mabango yenye onyo la mteremko mkali na kuweka matuta ili kuwafanya madereva kupunguza mwendo pindi wafikapo Wanjiro, eneo linalosadikika kuwa na ajali za mara kwa mara.
Magari haya yote yanahitaji mambo yafuatayo. La kwanza, wenzetu wa LATRA wacheki vidhibiti mwendo kwenye magari yote haya ambayo yanafanya safari zake ndani ya mkoa wa Mbeya. Ukiangalia gari hii kidhibiti mwendo kilizimwa toka tarehe 23 mwezi wa 7 mpaka leo hii mwezi wa 9, takriban miezi miwili kidhibiti mwendo hakifanyi kazi kabisa, na watu wanatembea kwa spidi tu na wanakimbia na magari. Na jambo la pili ni kuhusiana na swala zima la madereva wenyewe. Gari moja linatembezwa na dereva mmoja, anapotoka eneo moja kwenda eneo jingine utakuta dereva anatumia masaa mengi sana anatembeza gari peke yake. Kwa hiyo mkoa wetu wa Mbeya tunaweka utaratibu sasa kwamba cha kwanza tunaenda kukagua magari yote kujiridhisha na vidhibiti mwendo kwa maana ya VTS. Lakini pia jambo la pili ni kuwa na madereva wawili kila gari ambayo inakwenda umbali wa zaidi ya kilomita 300. Kuanzia 300 jeshi la polisi watatusaidia kuanzia umbali gani unatakiwa kuwa na madereva wawili. Kwa hiyo tutatoa maelekezo hayo asubuhi gari inavyoondoka stendi ya mkoa, lazima tuwe na madereva wawili ambao wataweza kwa mfano kutoka hapa Mbeya mpaka Tabora zaidi ya kilomita 500 600. Maana yake ni kwamba na dereva ni mmoja anatembeza hiyo gari, kitu ambacho hakiwezi tukakivumilia. Kwa kule kuonyesha kwamba hapa punguza mwendo, kona ni kali sana. Kwa maana yake ni kwamba ndio kuna kibao kimewekwa alama ndogo ile, tungependa sasa TANROADS mkoa waweke alama kubwa kule mwanzo na maeneo yote hatarishi ndani ya mkoa wa Mbeya, sio hapa tu, maeneo yote hatarishi tuweke vibao ambavyo vinaonyesha kwamba hapa panahitajika kwamba dereva awe makini kwenye kutembeza gari lake.
Aidha, naye kaimu mganga mkuu wa halmashauri ya Chunya Edward Tengulake ametoa pole kwa wale wote waliopoteza ndugu zao na wale majeruhi wanaoendelea kupatiwa matibabu.
Imepokea majeruhi 44. Kati ya majeruhi 44, majeruhi 26 wako hapa na wengine wako hospitali ya wilaya ya Chunya. Lakini kwenye ajali tunategemea inawezekana kulikuwa na watu kama kuanzia 60 mpaka kuanzia 50 mpaka 60. Kwa kifupi ni kwamba tumepata majeruhi 36 na vifo 12, ambapo kati ya vifo 12 maiti 7 8 zipo hospitali, zipo kituo cha afya hapa Chalangwa na vifo miili minne ipo hospitali ya wilaya ya Chunya. Pole sana jamii yote kwa ujumla, poleni sana.
Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.